Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mahakama Kuu nchini Kenya imetoa uamuzi wa kulipwa fidia kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia wakati wa vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Huku kukiwa na shamra shamra za ushindi wa Rais Akufo-Addo nchini Ghana, upinzani wajipanga kukata rufaa kupinga matokeo hayo. Ni miezi minne tangu kutokea mlipuko mkubwa Lebanon ambapo watu 200 walikufa, lakini hadi leo hakuna aliyewajibishwa na wala kulipwa fidia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ni rasmi sasa miaka minne kwa rais wa Ghana Nana Akufo-Addo. Rais huyo ameshinda uchaguzi huo kwa asilimia 51.6 dhidi ya asilimia 47.4 za mpinzani wake John Mahama. Hii ni kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa nchini humo. Kiongozi wa ujumbe wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS na rais mstaafu wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf alitoa tathmini yake kuhusu uchaguzi huo. Na kwa wale chama tawala sasa wamewazidi upinzani bungeni kwa mjumbe mmoja zaidi. Na punde tu baada ya matokeo ya upinzani, shamra shamra zilianza miongoni mwa wanachama wa chama cha NPP, lakini upinzani umepinga matokeo hayo na sasa wanataka kukata rufaa. Mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo aliye mjini Kumasi nchini Ghana ametuandalia taarifa ifuatayo.
It is my duty and honor to declare Nana Addo Dankwa Akufo-Addo as President-elect of the Republic of Ghana.
Baada ya kusubiri kwa siku mbili, hatimaye matokeo ya uchaguzi mkuu nchini Ghana yalitangazwa, na kwa wanaomuunga mkono rais ilikuwa ni furaha kubwa kwao.
Tumefurahi sana mwaka huu, miaka minne tena.
Wakifurahi wakisusa Nana tena.
Hali kama hiyo ipo katika kituo kikuu cha kampeni cha chama cha NPP. Kila mtu amevalia nguo nyeupe ikiwemo rais mwenyewe.
I give you my word that I will continue to work very hard to build a prosperous and progressive Ghana for which we yearn.
Naomba niahidi hili, nitaendelea kufanya kazi kwa bidii ili tuwe na taifa la Ghana lililostawi na tunalofurahia.
That the two parties, the NPP and NDC, must work together, especially in Parliament, for the good of the country.
Vyama vyote viwili, NPP na NDC, vinahitaji kufanya kazi pamoja, hasa bungeni, kwa ajili ya maslahi ya taifa.
Now is the time for each and every one of us, irrespective of our political affiliation, to unite, join hands, stand shoulder to shoulder.
Huu ni muda wa sisi kuungana pamoja bila kuzingatia chama, mkono kwa mkono, ili kuiweka Ghana pale inapostahili.
Wito wa kuunganisha watu ambao upinzani haujachangamkia bado, na kwa wanaomuunga mkono John Mahama, uchungu na hasira. Mgombea wao hajakubali kushindwa na hajampigia mpinzani wake simu kumpongeza. Upinzani unajiandaa kuwasilisha malalamiko ya kupinga uchaguzi mahakamani.
Upinzani inashutumu serikali kwa kujaza kura kwenye masanduku, na sifa ya Ghana kama taifa linaloheshimu demokrasia huenda ikaingia doa katika siku chache zijazo. Zawadi Mdibo, BBC, Kumasi.
Ni taarifa yake Zawadi Mudibo, na samahani hatukuweza kuwaleteni Ellen Johnson Sirleaf hapo. Hata hivyo, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa uliopo Afghanistan umelaani vikali mauaji ya mwandishi wa habari wa kike Malala Maiwand yaliyotokea mashariki mwa mji wa Jalalabad. Bi Maiwand, ambaye pia alikuwa mwanaharakati wa asasi zisizo za raia, ni mmoja waliouliwa hivi karibuni katika mfululizo wa mauaji ya waandishi, wafanyakazi wa haki za binadamu na wanasiasa nchini humo. Hakuna kundi lolote lilokiri kuhusika na mauaji hayo mpaka sasa.
Wadhibiti wa Marekani wamefungua kesi dhidi ya Facebook wakishtumu kampuni hiyo kukosa uaminifu kufuatia kununua wapinzani wao wa biashara na kuminya ushindani. Maafisa wameiomba mahakama kufikiria kuigawanya kampuni hiyo. Facebook imesema makubaliano yote yaliidhinishwa na wadhibiti mwaka mmoja uliopita na kuwashtumu kwa kile walichoita kubadilisha historia. Aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini nchini Tanzania, Godbless Lema amepewa hifadhi ya kisiasa nchini Canada pamoja na familia yake. Mbunge huyo aliyekuwa mbunge kupitia chama cha upinzani cha Chadema alitoroka kwa usafiri wa teksi hadi nchi jirani ya Kenya, akisema maisha yake yalikuwa hatarini. Chama tawala cha CCM kinachoongozwa na Rais John Magufuli kilitangaza kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa mwezi Oktoba, ambapo waangalizi wa kimataifa walisema ulijaa udanganyifu na vitisho. Mgombea urais naye kupitia chama hicho Tundu Lissu alikimbia Tanzania na kwenda Ubelgiji. Mahakama Kuu nchini Kenya imetoa uamuzi wa kuitaka serikali kutoa fidia ya dola 144,000 kwa waathirika wanne wa udhalilishaji wa kingono na ukatili wa kijinsia wakati wa vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Katika uamuzi huo wa kipekee, mahakama iliamuru kuwa haki na heshima ya waathirika hao ilikiukwa huku serikali ya Kenya ikishindwa kuwalinda. Ferdinand Omondi anaarifu.
Hii ni mara ya kwanza hapa Kenya na katika eneo la Afrika Mashariki ambapo raia wamefanikiwa kulishitaki serikali kuhusu suala la ghasia za baada ya uchaguzi. Hakimu Weldon Korir alisema kwamba haki na hadhi za waathiriwa zilikiukwa pale ambapo walipoteswa na kudhulumiwa. Aidha, alisema kwamba pia serikali ilifeli katika jukumu lake la kuwalinda waathiriwa pamoja na kuwakamata na kuwashtaki wale waliofanya matendo haya ya udhalimu. Waathiriwa wanane walifikisha kesi yao mahakamani mwaka 2013 na hii leo wanne walipata kufidiwa, lakini mahakama ilisita kutoa fidia kwa wale ambao walitaka kulipwa kwa sababu ya mapato waliopoteza au pia ada ya hospitali, ikisema kwamba kukuwa na ushahidi wa kutosha. Mwaka 2007 baada ya uchaguzi kulikuwa na ghasia hapa Kenya baada ya upande wa upinzani kupuuzilia mbali matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi. Baada ya hapo watu wasiopungua 1,000 walipoteza maisha yao na wasiopungua 500,000 kupoteza makao. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza basi kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Marekani imetangaza kuwepo na vifo zaidi ya watu 3,000 kutokana na janga la korona katika saa 24 zilizopita. Hii ni idadi kubwa kuwahi kuonekana popote pale duniani hadi sasa. Takwimu hizi kubwa zinakuja wakati wimbi la virusi vya korona likiendelea kuongezeka Marekani, huku zaidi ya wagonjwa 200,000 kwa siku wakiambukizwa kwenye mwezi huu wa Disemba. Na hospitali katika baadhi ya maeneo zimeanza kujaa wagonjwa. Hata hivyo, wadhibiti wa masuala ya afya wanatarajia kuruhusu matumizi ya chanjo mbili baadaye wiki hii. Mtaalamu wa masuala ya magonjwa kuambukizwa wa Marekani Dr. Anthony Fauci amesema ana uhakika dunia itarejea katika hali inayokaribia kama ya kawaida ifikapo mwishoni mwa mwaka ujao.
Let's say we get 75%, 80% of the population vaccinated. If we do that, I believe if we do it efficiently enough over the second quarter of 2021, by the time we get to the end of the summer, that is the third quarter, we may actually have enough herd immunity protecting our society that as we get to the end of 2021, we could approach very much some degree of normality.
Tuseme tukiwapa asilimia 75 au 80 ya watu wote chanjo. Tukifanya hivyo, naamini tukiifanya kwa ufanisi mkubwa katika robo ya pili ya mwaka 2021, itakapofika mwisho wa majira ya joto, yaani robo ya tatu ya mwaka, huenda tukawa na kinga katika jamii yetu, na tukifika mwisho wa mwaka 2021 tunaweza kuwa karibu na kurejea hali ya kawaida.
Wakati huo huo, mwaka mmoja tangu wagonjwa wa kwanza kabisa wa virusi vya korona kupatikana mjini Wuhan, ambapo ndiyo kitovu cha janga hili, hali inaanza kurejea kuwa ya kawaida. Kwa miezi kadhaa jiji hilo halijakuwa na maambukizi mapya na mamlaka za huko zinaadhimisha kile kinachotaka ushindi wa vita. Lakini je, Wuhan imebadilika kiasi gani na maisha yako vipi kwa watu wa kawaida? Fatma Abdallah anatusimulia zaidi.
Mamilioni ya watu mjini Wuhan walikaa majumbani kwa siku 76. Takriban watu 4,000 walipoteza maisha yao kutokana na janga la virusi vya korona. Miezi 6 baada ya vikwazo kuondolewa, mamlaka za jiji zimezindua maonyesho ya kuadhimisha vita dhidi ya COVID-19.
Kama mkazi wa hapa, nadhani nahitaji kuona maonyesho hayo. Chama chetu kimeandaa ziara yetu leo.
Tumesafiri kutoka mbali kuja kuona maonyesho haya.
Maonyesho haya ya miezi mitatu yanapongeza juhudi za serikali, wafanyikazi na waliojitolea. Xia Kiyun alikuwa miongoni mwa waliojitolea kupambana na janga hilo la korona kwa kunyoa wafanyikazi wa afya bure.
胡老板，把头发洗一下，我帮你剪了，好吧？
Nimekuwa kinyozi kwa miaka 30. Niliungana na wenzangu kunyoa watu kwa wafanyakazi wa afya na watu wengine.
跟医护人员、一线人员，还有社 区人 员都去剪。
Nilinyoa zaidi ya watu 2,000. Wafanyakazi wengi wa afya walikuwa na matatizo kwenye nywele zao.
有一些医护人员后脑勺都长包了，流脓了。说实话呢，自己也在流眼泪。
Ilinisikitisha sana. Hizi saini unazoziona hapa ni za wafanyakazi wa afya katika hospitali ya Leishenshan.
这都是雷神山的啊，这件衣服是雷 神山的，这是 红头线，每剪一个人，每写一个名字，也可以说是一个战袍啊。
Wameandika majina yao baada ya kuwanyoa. Hii ndiyo nguo yangu ya vita.
是这样的，老婆我在家里住，老婆肯定是不同意的。她说得很清楚，今天是最后一次给你剪头发，你 再剪的话我就 报警了，我去宿舍了。
Kazi ya kujitolea ya Xia imeleta mabadiliko katika biashara yake.
他说你出去可以，等到疫情结束了你再回来，我说可以。
Baada ya kujitolea mambo yamekuwa mazuri.
但是 我做到了，离开家里 的一瞬间啊，老婆把门一关，当时的眼泪就出来了。
Watu wanakuja hapa kwa sababu ya niliyoyafanya. Kipato kimeongezeka kwa 30%.
Lakini mambo hayajakuwa mazuri kwa kila mtu.
Hakuna biashara na kwenda nyumbani. Nimepata dola 7 tu leo.
Mwaka mmoja tu tangu janga la korona kutokea, Wuhan inajaribu kurejea katika hali yake ya kawaida. Makovu ya janga la korona bado ni makubwa, lakini kwa sasa watu wanajitahidi kusonga mbele na maisha. Fatma Abdallah, BBC.
Ni miezi 9 sasa tangu Wafilipino walipoingia katika moja ya masharti magumu na ya muda mrefu ya kufungiwa ndani kutokana na janga la COVID-19 duniani. Tangu wakati huo masharti yamelegezwa, lakini tume ya idadi ya watu nchini humo inaonya kuwa moja ya athari za masharti hayo ni kuongezeka kwa watoto wanaozaliwa. Watoto milioni 2 wameongezeka katika idadi ya watu wote nchini Ufilipino kufikia milioni 101. Kukiwa na udhibiti wa kupatikana kwa dawa na uzazi wa mpango kutokana na masharti ya korona, wataalamu wanasema ongezeko la watoto waliozaliwa linaweza kufuta mafanikio yaliyofikiwa ya kupambana na umaskini kwa kutumia uzazi wa mpango karibu mwongo mmoja uliopita. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
5, 3.
Rovali mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Baseco mjini Manila, anatarajia kujifungua mtoto wake wa 10, ujauzito alioupata muda mfupi tu baada ya mji kuanza masharti ya kufungiwa. Hakuwa na mpango wa kupata mimba, hakutumia dawa za kuzuia ujauzito, na baba wa mtoto alishamwacha Rovali tangu wakati huo.
Sa pagkain po, yung kagaya nag-pregnant po ako ngayon,
Hata sasa hivi nikiwa mjamzito, wakati mwingine tunakula mara moja tu kwa siku au kushinda bila chakula siku nzima.
hindi pa. Oo, napakahirap kasi.
Ni vigumu kweli, kwa sababu hata kama una njaa na unataka kula, huna pesa.
Mtoto wa Rovali atakuwa mmoja kati ya watoto milioni 2 waliotokana na masharti ya kufungiwa watakaozaliwa mapema mwakani, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Ufilipino. Nchi inaendelea kuwa miongoni mwa nchi zenye viwango vya juu vya uzazi kusini mashariki mwa Asia, licha ya kuwepo sheria kwa miaka 8 sasa ya serikali kutoa msaada wa fedha kusaidia dawa za uzazi wa mpango. Licha ya kanisa Katoliki kupinga matumizi yake, sera imefanikiwa kwa kiasi kupunguza viwango vya uzazi. Lakini sasa wataalamu wanaonya kuwa mafanikio hayo ya awali yanaweza kufutiliwa mbali.
We will lose 4 years working on the program.
Tutapoteza miaka 4 ya mpango huu kufanikiwa. Tutakuwa na mimba zisizotarajiwa nyingi.
We will have more unplanned pregnancies.
Sasa kiwango kimeongezeka mara 3 kati ya mimba 10 ambazo hazikutarajiwa.
Right now, it's at the rate of 3 out of every 10 are unplanned. It could be as high as probably half of the pregnancies next year.
Pengine kiwango cha juu zaidi ya nusu ya mimba mwaka ujao.
Katika hospitali ya Dr. Joseph Abela, Dr. Diana Kajipe anakagua moja ya wadi ya wajawazito wengi zaidi wanaojifungua duniani. Kabla ya sheria ya afya ya uzazi, hadi watoto 120 walikuwa wanazaliwa kila siku hapa na kuifanya hospitali iitwe karakana ya watoto.
Well, during busy times,
Tunaweza hata kufikia hadi wazazi watano, sita au saba wakilala katika vitanda vya wazazi wawili, kwa sababu uwezo wa juu kabisa wa wazazi wa dini ni 408. Kwa mwaka huu peke yake tumeshafikia zaidi ya 600.
Tukirejea Baseco, watu wanasambaa wakati polisi wa doria wanawasili eneo hili.
Bakit? Shotokel, yeah.
Wanamtafuta muuza dawa za kulevya, moja ya njia pekee za kuepuka umaskini, anasema Rovali.
Yun na ano po yung
Huo ndio wasiwasi wangu mkubwa, ikiwa anaweza kuwasaidia kupata elimu. Wakati mwingine ninapokasirika nawaambia ninaweza kuwaingiza kwenye mpango wa kuwasiliwa na watu matajiri ili aweze kupata elimu bora.
Janga limefanya uchumi wa Ufilipino kuingia kwenye mdororo na matumaini ya fursa kwa wale wanaozaliwa wa mwisho kabisa yanazidi kufifia. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utapata kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia televisheni pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook yetu BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Miezi minne sasa imeshatimia tangu kutokea mlipuko mkubwa sana katikati ya mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Watu 200 walikufa na wengi sana kujeruhiwa. Uchunguzi kuhusu sababu ya mlipuko ulioahidiwa kufanyika katika kipindi cha siku kadhaa baada ya tukio hilo bado halijatolewa. Watu kadhaa wamekamatwa, lakini hakuna aliyewajibishwa na hakuna mwathiriwa yoyote aliyepewa fidia. Kitovu cha mlipuko huo ulikuwa ni bandari ya Beirut ambako meli pekee ya safari za kitalii Orient Queen ilikuwa imefunga gati. Alex Muridhi anatuelezea zaidi.
Lebanon ikiendelea kuishi baada ya mlipuko kutokea, nchi imegeuzwa kichwa chini. Orient Queen ni meli pekee ya matembezi nchini. Miezi 4 iliyopita iliathiriwa vibaya sana na mlipuko uliotokea bandarini. Mabaharia walikuwa peke yao melini, walikuwa wakiangalia jinsi moto ulivyokuwa ukiathiri ghala bila kujua kutatokea nini. Gati ambayo ndiyo nyumba ya meli hiyo kwenye bandari iliyokuwa salama imebaki kuwa magofu. Meli ya Orient Queen ilikuwa thabiti, ila chumba cha mitambo kilifurika maji na mabaharia hawakujulikana waliko. Gatini alikuwepo mpishi Michael Villanueva akiwa amejeruhiwa vibaya.
Bali yung barko po namin sa loob talaga pong
Sehemu ya ndani ya meli yetu iliharibiwa. Tulikuwa na wakati mgumu kutoka nje. Sikusikia mlipuko wa pili kwa sababu ule wa kwanza nilirushwa kwenye ukuta. Nilipopata fahamu nikajaribu kusimama, lakini miguu yangu haikuwa na nguvu.
Hivi sasa amesharejea Ufilipino. Baadaye akafanyiwa upasuaji mara 4 ili kuokoa mguu wake. Bandari na sehemu kubwa ya Beirut ilikuwa kwenye mchafuko. Ndani ya meli ya Orient Queen, juhudi zilikuwa zikiendelea kuwatafuta mabaharia waliopotea. Ilichukua zaidi ya saa 2 nzima hadi ukapatikana mwili wa Hailey Rita, baharia kutoka Ethiopia. Mustafa Airut hakuonekana kwa siku kadhaa. Baba yake alisafiri kutoka Syria na alama za DNA zilisaidia kutambua mabaki ya mvulana wake. Mlipuko huu umevunja hata ile heshima iliyobaki ya serikali ambayo kwa miaka kadhaa ilihifadhi kemikali hatari katikati ya mji.
It's too much for the brain to accept and for the heart to even handle.
Ni vigumu kuingia akilini na kukubali na moyo kuweza kuhimili.
Hana Abu ni mmiliki wa meli.
If this happened to metal and to
Hebu fikiria kama tukio hili lingetokea kwenye chuma au saruji.
Anaona mabaki haya kwa mara ya kwanza. Kama wengine wengi hapa, yeye amejawa na hasira na haamini kuwa maafa haya ambayo yangeweza kuepukwa yameachiliwa kutokea.
I blame every person that knew what was there at the port.
Namlaumu kila mtu ambaye alijua kulikuwa na nini bandarini na hakuchukua hatua yoyote. Maisha ya wengi, watu wengi wasiokuwa na hatia wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza nyumba zao, kazi zao, ndoto zao. Sio tu Orient Queen, bali kila mtu.
The Orient Queen, it's everyone.
Watu kadhaa wamekamatwa, lakini uchunguzi uliokuwa umeahidiwa kufanywa katika kipindi cha siku chache bado unaendelea, ikiwa ni miezi 4 sasa. Meli ya The Orient Queen ndiyo imeshapotea, haitaweza kufanya safari zake tena. Ni jambo la aibu kwa mamlaka kuruhusu hili kutokea chini ya uangalizi wao. Alex Mureithi, BBC.
Je, ulijua kuwa tasnia ya mitindo ya nguo inahusika zaidi na uzalishaji wa kaboni duniani kuliko usafiri wa ndege? Kila mwaka mamilioni ya tani za nguo zinatupwa duniani kote na kusababisha matatizo makubwa kwa mazingira. Hivi sasa mradi mpya hapa Uingereza unaovihusisha vyuo vikuu kote nchini umepata ufumbuzi. Suluma Kasim anatuarifu.
Ni 32 katika uchumi wa Uingereza kila mwaka, lakini thamani hiyo inakuja na gharama kubwa kwa sayari yetu ya ardhi. Tasnia ya nguo duniani inahusika na 10% ya utoaji wa gesi chafu, zaidi kuliko hata usafiri wa ndege na meli. Sasa mradi mpya umeanzishwa wa kuyafanyia mazingira kuwa safi kwa kutumia takataka kutoka pipa la taka lenye magugu na mazao mengine yasiyotumiwa na wakulima. Hatua hii inahusisha kuzitengeneza takataka kwa kutumia dawa za kufanya kuwa mabamba ya vitu vipya. Takataka za mimea na za nyumba kama vile takataka za chakula au karatasi za jikoni zinalainishwa na kufanya kuwa bamba moja ambalo linasagwa pamoja na vimeng'enya kufanya kuwa sukari. Hivi vinarundikwa na kuwa selulosi mpya kabisa ambayo halafu inakatwa, inasafishwa na kukaushwa kwa tayari kugeuzwa kuwa bamba la nyuzi nyuzi na hatimaye kuwa nguo za gharama kubwa.
Ninachotumainia ni kuwa muda si mrefu tutaacha kuvaa nguo za takataka na badala yake kuvaa nguo zilizotengenezwa kutokana na takataka.
The really cool thing is that the cellulose and the bacteria that
Kitu kizuri hasa ni kwamba selulosi na wadudu wa bakteria wanatolewa kutoka katika takataka za nyenzo hizi halisi.
is essentially virgin quality material.
Kwa hiyo unaweza kutumia kutengeneza nguo mpya.
So you can use that to make brand new textiles.
Alama ya mazingira ya vitu kama hivyo ni madhubuti sana.
The environmental footprint of such things is incredibly strong.
Hii huenda haifanani na nguo kwa sasa, lakini washirika wao katika chuo kikuu cha Cranfield wanaizungusha selulosi katika bamba la nyuzinyuzi wakitumia utaratibu rafiki kwa mazingira.
And when dried, these will become fibers which you will use.
Zitakapokauka zitakuwa nyuzi ambazo zitatumika katika kiwanda cha nguo, hasa katika kutengeneza mitindo ya nguo.
Mradi huu bado umo katika awamu zake za mwanzo, lakini inatarajiwa muda si mrefu takataka za kesho zinaweza kuwa kabati la nguo la msimu ujao. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mahakama Kuu nchini Kenya imetoa uamuzi wa kuitaka serikali kutoa fidia ya dola 144,000 kwa waathirika wanne wa udhalilishaji wa kingono na ukatili wa kijinsia wakati wa vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aibuka mshindi wa kiti cha urais nchini Ghana baada ya kushinda uchaguzi mkuu kwa asilimia 51.6 dhidi ya asilimia 47.4 za mpinzani wake John Mahama. Na sasa chama tawala kina wingi wa mbunge mmoja bungeni ikilinganishwa na upinzani. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na kutakieni nyote mlale unono.